Sema nateketeza msitu wowote katika maisha yangu.
Nateketeza msitu wowote katika maisha yangu.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nateketeza msitu katika maisha yangu.
Msitu katika maisha yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mungu wa baba yangu.
Kwenye maisha yangu ninateketeza msitu wa magonjwa, msitu wa kushindwa, msitu wa aibu.
Nateketeza kila msitu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila msitu kwenye maisha yangu
Kila msitu wa mizimu, wa wachawi.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Operation kubwa ya kinabii ya kuteketeza msitu wangu.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Ninapoongea na wewe ongea, sema amen.
Amen.
Fanya chochote ambacho nakutuma ukifanye.
Amen.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Ndani ya wiki Mungu amenituma kuja kuteketeza msitu.
Amen.
Kama ungeitikia mina, niteketeze msitu juu ya maisha yako.
Amen.
Ninaposema habari za msitu nazungumzia nini?
Amen.
Msitu ni mkusanyiko wa vitu vilivyoota vya asilia au ni vitu vilivyopandwa na watu, na ni mchanganyiko wa miti, mwiba pamoja na majani na mboga mboga na kila kitu ambacho kinaleta giza au kinanyima njia ya mtu kuweza kuvuka na kwenda.
Amen. Amen. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my
Kwa hiyo kuna miti aina mninga, si ndio?
Mninga.
Ndio.
Yes.
Alafu kuna mbao nyingine mlingoti,
Mierezi.
Mierezi, Haya, na zingine na zingine na zingine na zingine, si ndio?
Amen. Ndio.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hii yote ni mbao inayotokana na miti ya msituni, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo ninapozungumzia habari za msitu, nazungumzia sehemu ambako vitu vimeota kwa asili au vitu vimepandwa.
Amen. Amen.
Chochote cha asili kwenye maisha yako nitakiteketeza katika jina la Yesu.
Yes, my prophet.
Chochote kilichopandwa kwenye maisha yako, kama ungeshangilia, nimekuja kuiteketeza.
Yes, my
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, nateketeza vitu vya asili, nateketeza vitu vilivyopandwa. Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vitu vya asili ninaviteketeza vilivyopandwa, nateketeza.
Baba, nateketeza kila misitu ya asili.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Ndani ya msitu kuna mimea, kuna nyasi, kuna mwiba, na zinakuwa ndefu au fupi, lakini zote zinapatikana ndani ya msitu.
Amen.
Kuna aina mbili ya msitu. Kuna aina ya msitu wa asili na kuna aina ya msitu uliopandwa.
Amen. Amen.
Kwa nini serikali haitaki watu wakate mkaa? Ah?
Ndio.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa sababu kazi ya msitu ni kuvuta mvua.
Amen.
Kazi ya msitu ni kuvuta hali ya kutengeneza rutuba katika nchi.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my prophet.
Naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my
Kuna mtu ametengeneza rutuba ya magonjwa kwenye mwili wako.
Yes, my prophet.
Ninakwenda kuukata katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu.
Kamata tumbo, sema fire. Kamata shingo, sema fire. Tikisa kichwa, sema fire. Am I talking to somebody?
Yes, my
Kuna msitu uliopandwa, vitu ambavyo vimepandwa. Kwa mfano tukienda Mafinga,
Ndio.
pale ukivuka Mafinga tu kidogo, kama unaenda Makambako, unakuna kuna miti huku na huku, yote ni msitu ambao hauna mwanzo wala hauna nini, Kuna naongea na watu hapa na
Yes. Hauna mwisho.
Yes, my prophet.
Yes, my prophet.
Sema bila kuwasikia.
Amen.
Ukienda kule Mufindi kuna misitu, sema amen.
Amen.
Lakini kama unaenda Moshi, daraja la Mto Wami hapo maeneo hayo kuna msitu wa asili.
Amen.
Angalia jinsi unavyoiangalia msitu.
Oh, yes.
Hakuna mwenye ujeuri wa kuishi msituni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mwenye ujeuri wa kupita msituni.
Amen.
Barabara itachongwa ili watu waweze kwenda, lakini barabara haitachongwa ndani ya msitu ili watu waweze kuishi.
Yes. Amen.
Nimekuja kuongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Kanyaga chini, sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Kwa hiyo kazi za misitu ni kuwa hakuna mwanadamu anayeweza kuishi ndani yake, bali ni sehemu ya wanyama na viumbe vyote hatarishi.
Amen.
Tembo anaishi misituni, si ndio eh?
Amen. Ndio.
Yes.
Sema Baba, nateketeza msitu wangu.
Baba, nateketeza
Baba, nateketeza msitu wangu.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Kwa hiyo msitu ni sehemu hatarishi.
Ni sehemu ya nyoka, ni sehemu ya simba,
Amen.
Amen.
Ndio.
ni sehemu ya swala,
Yes.
Ndio.
ni sehemu ya tembo, ni sehemu ya wanyama hatarishi.
Ndio. Yes.
Na kwa hiyo yeyote ambaye amekujenga na msitu amekuingiza kwenye hatarisho wa biashara yako, na kwenda kuteketeza huo msitu katika jina la Yesu.
Yes, my prophet.
Mtu yeyote aliyewekwa msituni aweza akawa na afya.
Yes, my prophet.
Mtu yeyote aliyewekwa msituni aweza akapata pesa.
Yes, my prophet.
Mtu yeyote aliyewekwa msituni, ningekuwa naongea na watu niweze kutabiri kama navyosikia, nimekuja kukutoa kwenye msitu.
Yes, my prophet. Yes, my prophet.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, nateketeza msitu
nateketeza msitu wangu.
nateketeza
wangu kwa jina la Yesu,
Omba katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, nateketeza msitu wangu, ninateketeza msitu wa magonjwa, msitu wa laana,
nateketeza msitu wangu, kila msitu wa maisha yangu uteketela, uteketela kwa jina la Yesu, teketea, teketea.
In the name of Jesus.
nateketeza.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kiti kae.
Amen.
Ikifika wakati watu wanataka kupata miti,
Oh yes,
Yes.
yani kupata pesa, inabidi msitu unachomwa moto.
Ndio.
oh yes.
Amen.
Wangapi wanakubaliana na mimi
Ndio.
Amen.
ya kwamba misitu yote hadi ya mlima Kilimanjaro
Yes.
Ndio.
inachomwa kwanza moto,
Ndio.
Amen.
ndipo watu waweze kuwa na access ya
Amen.
Amen.
kupata utajiri? Maana ndani ya msitu kuna utajiri, ndani ya msitu kuna nyumba yako.
Amen.
Hivi naongea na nyumba.
Amen. Yes, my prophet.
Rudi kwenye kitu kaa.
Amen.
Watoto wa baba,
Amen.
Yes, my prophet.
najua uko kwenye msitu wa magonjwa,
Oh, yes, my prophet.
Amen.
hautatoka kwenye hayo magonjwa kama nisipoteketeza msitu wako.
Yes, my prophet.
Najua uko kwenye msitu wa kutokuolewa, hautakuwa na ndoa kama msitu haujateketezwa.
Yes, my prophet. Yes, my prophet.
Nateketeza msitu wako.
Amen.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Amen.
Nateketeza msitu
Nateketeza msitu
Omba kama kichaa katika
kwa
wangu,
jina la Yesu.
jina la Yesu.
kila msitu wangu na uteketeza, nateketeza kila msitu kwenye maisha yangu, nateketeza, nateketeza, nateketeza.
Nateketeza kila msitu wangu kwa maisha yangu. La! Teketea, teketea, teketea.
Amen.
Nimekuja kusafisha vitu kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Msitu ni sehemu ya kutisha. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Msitu ni sehemu ya kutisha.
Amen.
Msitu ni sehemu ya mapito.
Oh, yes.
Msitu ni sehemu ya laana.
Yes.
Yes, my prophet.
Msitu ni sehemu ya magonjwa.
Amen.
Amen.
Msitu ni sehemu ya kufukuzwa kazi.
Yes, my prophet.
Msitu ni sehemu ya kukataliwa kwenye ndoa.
Yes, my prophet.
Msitu ni sehemu ya watoto kufeli. Msitu ni sehemu ya magonjwa.
Yes, my prophet.
Nimekuja kuteketeza msitu wako. Sijajua kama naongea na watu jioni ya leo.
Yes, my prophet.
Inua mkono wako juu, sema nateketeza msitu wangu. Omba kama kichaa katika
Nateketeza msitu wangu,
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
kila msitu wa mabaya kwenye maisha yangu nauteketeza, nauteketeza.
Nateketeza kila msitu wangu kwa maisha yangu, kwa hatima yangu, nateketeza, nateketeza, teketea, la, teketea, teketea, teketea.
Msitu wa asili, msitu wa kupanda, nauteketeza, nauteketeza, nauteketeza kila msitu kwenye biashara yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Msitu na kichaka zote ni kama vitu vinavyolandana.
Yes. Amen. Amen.
Utofauti wa kichaka na msitu, kichaka ni mdogo,
Amen. Ndio.
Amen.
msitu ni mkubwa.
Amen.
Amen.
Kichaka kinatunza vitu vidogo,
Yes, my prophet.
Amen.
msitu unatunza vitu vikubwa.
Amen.
Amen.
Hata huo hicho kichaka chako, baada ya kuteketeza msitu,
Yes, my prophet. Oh, yes.
Ndio.
kichaka chako hakitaonekana katika jina.
Amen.
Ndani ya kichaka kuna vitu vimekamatwa.
Amen. Yes, my
Yes.
Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipomchukua Isaka kwenda kumtoa sadaka,
prophet.
Amen.
Yes, Papa.
akafika akajenga madhabahu. Alipokwisha kujenga madhabahu, akamchukua Isaka akamweka juu ya madhabahu.
Yes, my prophet. Yes, Lord.
Wakati ameinua kisu kwenda kumkata, Mungu akamwambia Ibrahimu, nimejua kwamba unanipenda, usimdhuru mtoto wako kwa kuwa hujakataa kumtoa.
Yes, my prophet. Yes, my prophet. Yes, my prophet.
Inua macho yako juu. Alipoinua macho yake akaangalia, kumbe kwenye kichaka kuna mwana-kondoo alikuwa amekamatwa, kuna mwana-kondoo alikuwa ameshikiliwa.
Yes, my prophet.
Kuna vitu vizuri vya kwako vimeshikiliwa kwenye kichaka.
Yes, my prophet. Yes, my prophet.
Sijajua naongea na watu ambao ndoa iko kwenye msitu, biashara iko kwenye msitu, afya iko kwenye msitu, na kutoa kwenye msitu.
Yes, my prophet. Yes, my prophet. Yes, my prophet. Amen.
Ninapoteketeza, ndoa yako itaonekana, ndoa yako itaonekana, biashara yako itaonekana.
Yes, my prophet.
Kwa kinywa chako omba kama kichaa.
Jina la Yesu, vitaonekana vitu vyangu, vitaonekana mali zangu, vitaonekana afya yangu, itaonekana wachumi wangu, wataonekana.
Biashara yangu itaonekana, afya itaonekana, kibali itaonekana, msitu unapoteketea, biashara itaonekana, kibali itaonekana, majumba itaonekana, vitu vizuri vitaonekana kwangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vitaonekana msitu wangu unavyotengenezwa,
Msitu unapoteketezwa kwa kinywa cha nabii wangu, kila kilicho kibaya kinateketea.
In the name of Jesus.
unavyoteketezwa.
Amen.
Amen.
Samuel wa pili 18:6. Samuel wa pili 18:6. Soma.
Hivyo watu watatoka waende nyikani ili kupigana na Israeli,
Hivi watu wakatoka waende nyikani ili kupigana na Israel,
na vita vitatokea ndani ya msitu wa Efraimu.
na vita vikatokea ndani ya msitu.
Oh, yes.
Ndani ya msitu wako kuna vita, kuna magonjwa.
Yes, my prophet.
Ndani ya msitu.
Yes, my prophet.
Kuna laana ndani ya msitu.
Yes, my prophet.
Ninapoteketeza huu msitu, vita vyako vitakwisha, hayo magonjwa yatakwisha, hiyo laana itakwisha.
Yes, my God.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu. Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Amen.
Watoto wa baba, vita vilikuwa wapi? Ndani ya msitu.
Msituni.
Yes.
Amen.
Msitu unapokukamata
Yes, my prophet.
Yes.
unakuwa ni mtu wa vita tu.
Ndio.
Biashara ukifanya wanakupiga vita.
Vita. Amen.
Jirani yako si anaroga
Fire.
Fire.
hivi? Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Yes, my prophet.
Ukipata ndoa
Vita
Vita.
vita.
tu.
Kulikuwa na vita vikali ndani ya msitu.
Yes.
18:8 hivi hivi nawatabiria watu 18 18:8, soma haraka.
Yes, my prophet.
Hivi hivi naongea na watu ambao wanakwenda kufunguliwa.
Ndio nabii wangu.
Mungu akutende kwa mema, baraka zikakuinue siku ya leo.
Amen. Amen.
Hiyo hiyo, soma haraka mama.
Kwa maana vita vilienea huko juu ya uso wote wa nchi.
Vita vikaenea juu ya uso wote wa nchi.
Na siku ile huko msitu ukala watu wengi kuliko wale walioliwa na upanga.
Nini ilikula watu wengi?
Msitu.
Msitu.
Kinachokula watu wengi kwenye maisha yenu ni uchawi.
Yes, my prophet.
Uchawi ni msitu kwenye familia.
Amen.
Hivi jirani yako naongea naye bwana, mimi hata sielewi.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my God. Yes, my prophet.
Kuna roho inakula biashara yako.
Yes, God.
Huo ni msitu nimekuja kuteketeza. Ile siku misitu ikala watu wengi.
Yes, my prophet.
Baba ameniambia biashara yako haitaliwa na msitu, ndoa yako haitaliwa na msitu, kazi yako haitaliwa na msitu. Ingekuwa na watu wanaoshangilia wapokee katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza.
Am I communicating to somebody?
Yes,
Nimekuja kama nabii wako. Chochote kilichokula maisha yako kitateketezwa.
yes,
Kanyaga chini, sema kinateketezwa. Omba kama kichaa.
Kinateketezwa chochote
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
kilichokula maisha yako.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Hebu soma 17.
Amen.
Hiyo hiyo 18 17. Wala biashara yako haitakufa kwenye msitu.
Amen.
Wala ndoa yako haitakufa kwenye msitu.
Amen.
Hiyo afya haitakamatwa tena kwenye msitu. Chochote kilichomezwa kwenye msitu, ninapoteketeza msitu kwa moto, Baba ameniambia nyoka wanakimbia, wanyama wote wa msitu wanakimbia.
Amen.
Msitu unapopata moto, wachawi waliokuharibia watakimbia, ile mizimu ya kwenu itakimbia. Sijajua kama naongea na watu wanaoshangilia. Nimeona wabaya wanakukimbia, nimeona roho ya kushindwa inakukimbia, nimeona roho ya mateso inakukimbia. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu.
Nateketeza
Nateketeza msitu.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Watoto wa baba, nimetumia hivi vidogo kama the point of contact ili kukupa picha ya msitu. Utaniletea kabando cha kitu kama hichi, nitaitumia kama point of contact kuteketeza matatizo kwenye ndoa.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Yes, Prophet.
Huo maskini utateketea. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza.
Nateketeza msitu wangu.
Rusha mguu mmoja, sema shit man.
Shit.
Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu, kaa.
Amen.
Watoto wa baba, nimekuja kama baba yako na kutabiria biashara.
Amen.
Amen.
Sijui kama naongea na watu, nakutabiria ndoa, nakutabiria kazi, nakutabiria afya.
Amen. Amen. Amen.
Hautakufa ndani ya msitu.
Amen.
Hey! Hey! Ruka juu, sema fire. Ambaye yupo kwenye msitu wa kukosa biashara.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambaye naongea naye sasa hivi yupo kwenye msitu wa uchumba kuvunjika. Kuna mtu naongea naye sasa hivi yuko kwenye msitu wa magonjwa.
Yes, my prophet.
Ninapokwenda kuteketeza wiki hii, hautakaa na magonjwa tena.
Yes, my prophet.
Ruka juu, sema nateketeza msitu.
Amen. Teketeza msitu wangu.
Msitu wangu.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Sijajua kama nawatabiria watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Hebu soma 17 inasemaje?
Nao wakamtoa Absalom wakamtupa katika shimo kubwa mle msituni.
Wakamtoa Absalom wakamtupa kwenye shimo kubwa mle msituni.
Amen.
Amen.
Wakamtupa kwenye nini?
Kwenye shimo kubwa mle msituni.
Shimo lilikuwa wapi?
Msituni.
Shimo ni kitu kizuri.
Hapana.
Hapana.
Ndoa yako imefichwa kwenye shimo, ndio maana haionekani.
Yes.
Yes, my prophet.
Iko ndani ya msitu.
Yes, my power.
Umekuja hapa ni mgonjwa, hiyo afya ni imefichwa ndani ya shimo, na huo ugonjwa umekuwa msitu wako.
Amen.
Kanyaga chini, sema nachomoka ndani ya msitu.
Amen.
Nachomoka ndani ya msitu.
Kanyaga chini, sema nachomoka ndani ya msitu.
Nachomoka ndani ya msitu.
Hautanaswa ndani ya msitu.
Amen.
Biblia inaniambia Absalom alipokuwa anakimbia, mara ghafla ndani ya msitu akakutana na kamba huku na kamba huko, na yule ngamia alipopenya katikati ya msitu, mara msitu ulimnyakua Absalom.
Yes. Yes.
Baba akaniambia biashara yako haitanyakuliwa, Sijajua kama kuna watu wanashangilia hiyo ndoa haitanyakuliwa.
Amen.
Nimesema ndoa yako haitakamatwa. Sijajua kama watu wanashangilia hiyo nyumba ya pesa haitanyakuliwa. Aliyeshangilia pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Aliyeshangilia pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Piga hatua tatu mbele, sema msitu wangu lazima uteketee. Utaje huo msitu, omba kama kichwa.
Msitu wa kushindwa lazima uteketee. Msitu wa umaskini lazima uteketee. Msitu wa kukosa pesa lazima uteketee. Msitu wa kutokuwa na majumba lazima uteketee. Msitu wa utasa lazima uteketee. Lazima uteketee. Msitu wa mikosi.
In the name of Jesus. Zaburi ya 80:13 kuja kukuondoa msituni.
Amen.
Kanyaga chini, sema msitu wangu lazima uteketee.
Msitu wangu lazima uteketee.
Nitakapoteketeza msitu wako, nitamuua mchawi wako.
Yes, my prophet. Amen.
Sijajua niinue mkono juu apokee pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Ulikuwa unastahili uwe na pesa.
Tatizo ni msitu.
Ulikuwa unastahili uwe na ndoa.
Tatizo ni msitu.
Ulikuwa unastahili umeolewa.
Tatizo ni msitu.
Watoto walistahili kusoma.
Tatizo ni msitu.
Ungeshajenga nyumba.
Tatizo ni msitu.
Ungekuwa unaendesha gari yako.
Tatizo ni msitu.
Ungekuwa na afya tele.
Tatizo ni msitu.
Ungekuwa unakubalika.
Tatizo ni msitu.
Tatizo ni msitu.
Tatizo ni msitu.
Ruka juu, sema tatizo ni msitu.
Tatizo ni msitu.
Kamata kiuno, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Iwe kitu kae.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Nisomee Zaburi haraka, tukimbie.
Nguruwe wa msituni wanauharibu.
Nguruwe wanafanya nini?
Wa msituni Wanauharibu.
Kila nguruwe aliharibu mzabibu wako.
Yes, my prophet.
Huyo nguruwe anaweza kaa ni mjomba wako.
Amen.
Unaona, naangalia na sura kama
Fire.
hiyo nguruwe inaweza ikawa ni mizimu ya kwenu.
Yes.
Ninapoteketeza msitu, Baba ananiambia nguruwe wala nyoka hawatasalia.
Yes, my prophet. Amen.
Sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Ino mguu mmoja, sema shima.
Set man.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Naona watoto wangu mnatoka msituni.
Amen.
Kwa sababu aliyoko msituni haonekani.
Amen.
Mtu yeyote aliyefichwa msituni, Samuel wa kwanza 22:5, haonekani.
Ndiyo.
Haonekani. Sura unayo nzuri, lakini pesa zikuoni. Unajua pesa zenyewe zinafuata sura.
Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda.
Akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka uende mpaka nchi ya Yuda.
Ndipo Daudi akaondoka akaenda zake, akakaa katika msitu wa Hereth.
Alipoenda huko akafanya nini? Akajificha kwenye msitu.
Amen.
Msitu, biashara yako ikifichwa msituni, hautaonekana kwa wana wateja.
Yes, my prophet. Amen.
Kuna watu ulikuwa unasema wewe umebeba watoto wanne saa hizi, lakini tumbo lako limefichwa wapi?
Ndio, ndio, ndio.
Msituni.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Umefichwa wapi?
Msituni.
Mwingine hapo alizaa watoto vizuri tu, lakini wamechukua watoto wakawaficha wapi?
Msituni.
Ah. Ndio unabaki msitu, yani ni watoto mpaka unashangaa. Na nawafundisha kila siku, uzuri na utamu wa kila mwanamke ni kuona watoto wake wakistawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi akakimbia. Nabii Nathan akamwambia usikae hapa, watakuua.
Oh, yes.
Sehemu ambako hawatakuona ni msituni. Biashara yako ikiwekwa msituni, wateja wataona biashara.
Yes, my prophet. Amen.
Hivi jirani yako anaroga, sijui anaroga.
Fire.
Naongea na ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Haleluya, watoto wa baba.
Amen.
Binti ukiwa msituni, wanaume hawataona sura yako.
Yes.
Lazima msitu uteketezwe. Ndio hebu jitokeze, simama mbele ya watu. Sema bila kuwasikia.
Amen.
Unaona ukivaa shela yako katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyeshangilia utapokea pesa, pesa, pesa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Baba amenituma na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes, my prophet.
Ameniambia niweze kuteketeza msitu.
Amen.
Ameniambia niweze kuteketeza msitu.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wa magonjwa.
Teketeza msitu wa magonjwa.
Magonjwa umekuwa msitu kwangu.
Magonjwa umekuwa Roho ya kuachika umekuwa msitu kwangu.
Roho ya kuachika umekuwa msitu kwangu. Roho ya kukosa pesa, roho ya umaskini,
Roho ya kukosa pesa.
Roho ya umaskini.
omba katika jina La Yesu.
Teketeza roho ya umaskini imekuwa msitu kwangu, roho ya kukosa pesa imekuwa msitu kwangu, naiteketeza, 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 naiteketeza.
Kwa jina la Yesu, kila roho iliyokuwa msitu kwangu nateketeza, nateketeza maroho yote ya umaskini, ya ufukara, kosa ndoa ni msitu, teketea, teketea,
Roho ya laana ni msitu kwangu, nateketeza, nateketeza roho ya utasa.
In the name of Jesus.
kamata moto.
Amen.
Toweka.
Isaya 10:34. Rudi kwenye kiti ukae.
Amen.
Am I communicating to watu wanakwenda kufanikiwa?
Yes, my prophet.
Hivi naongea na watu ambao wanakwenda kubarikiwa.
Amen.
Isaya 10:34.
Naye atavikata vichaka vya msitu kwa chuma.
Rudia tena, anasema
Naye atavikata vichaka vya msitu kwa chuma.
atakata vichaka vya msitu na vitakatwa kwa chuma.
Amen.
Alafu vikishakatwa kwa chuma, msitu utateketezwa.
Amen.
Yeremia 21:14. Mimi sijalishi uchawi wa aina gani uliokamata maisha yako, na kwenda kuteketeza, na kwenda kukata magonjwa kwako, na kwenda kuteketeza.
Amen. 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 Amen.
Ningekuwa naongea na watu wanaoshangilia, na kwenda kuteketeza hiyo roho ya kuchelewa, hiyo roho ya kuzuiliwa.
Amen.
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nateketeza, nateketeza
Nateketeza, nateketeza roho ya
In the
kila roho
kukataliwa.
name of Jesus.
ya kuzuiliwa.
Amen.
Amen.
Yeremia 21:14. Kaa kidogo.
Nami nitawaadhibu kwa kadiri ya matunda ya matendo yenu,
Nitawaadhibu kwa kadiri ya matunda matendo, asema Bwana.
asema Bwana. Nami nitawasha moto katika msitu wako,
Nitawasha moto katika msitu,
nao utateketeza vitu vyote vizungukavyo.
na moto utateketeza uchawi.
Amen.
Hivi watu wanashangilia.
Yes.
Moto utateketeza maskini, moto utateketeza laana.
Amen.
Baba amenituma, ameniambia anawasha moto kwenye msitu wako.
Amen. Yes, my Papa.
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, washa moto, Bonga kwa baba yangu, washa moto, washa moto kwa msitu wangu, washa moto, kila uchawi, kila uganga, teketea, teketea, kamata moto, moto, moto kwa
Moto utateketeza laana, utateketeza uchawi, utateketeza mikosi, moto moto, utateketeza kila kilicho kibaya, kila mikosi, kila aibu, kila huzuni. Moto utateketeza, moto utateketeza, moto utateketeza kila chembe
In the
mamlaka ya jina la
chembe.
name of Jesus.
Yesu.
Amen.
Amen.
Ezekiel 20:46. Soma kwa haraka, rudi kwenye kitu kae. Haraka haraka. Ezekiel, inua mkono wako juu. Sema msitu wangu unateketea.
Msitu wangu unateketea, haya magonjwa ni msitu.
Kanyaga chini, sema haya magonjwa ni msitu. Kanyaga chini, sema umaskini umekuwa msitu kwenye maisha yangu.
Maskini umekuwa msitu kwenye maisha yangu.
Sema fire, fire, fire.
Fire, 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 fire.
Ruka juu, sema fire. Ka. Ezekiel, mwanadamu,
Mwanadamu, uelekeze uso wako kusini,
uelekeze uso wako kusini,
ukadondoze neno lako upande wa kusini,
ukautabiri neno lako upande wa kusini,
ukatabiri juu ya msitu wa uwanda wa Negebu.
ukautabirie msitu. Nimekuja kutabiri juu ya msitu wako.
Amen.
Amen.
Walioshangilia huo msitu utateketea. Nimekuja kutabiri juu ya msitu.
Prophesy.
Familia wangekuwa natakiwa wamefanikiwa. Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Kuna watu wamesoma kwenye familia, lakini tatizo ni msitu.
Yes, my Papa.
Baba akaniambia nikadondoshe neno.
Msitu. Amen.
Sijajua kama naroga, nitadondoshe neno na nikatabiri juu ya msitu ya kwamba yule baba wa familia hatakufa, kwamba yule mtoto wa familia hatakufa, kwamba hiyo kazi yako haitakufa. Napoteketeza msitu na utabiria maisha yako, utashika pesa, utajenga nyumba, utatajirika. Aliyeruka japo hiyo neema.
Receive. Prophesy.
Naitwa the Sniper One Flash ya Radi. Naitwa nabii muuaji.
Yes.
Baba ameniambia nielekeze uso wangu kusini, nikautabirie msitu. Msitu wako ni nini? Msitu wako ni nini? Msitu wako ni nini? Nimekuja kuutabiria, na nikisha utabiria, angalia kinachotokea kwenye Ezekiel 20:47.
Yes.
Rudi kwenye kitu kaa. Baada ya kuutabiria, angalia kinachotokea. Walioshangilia kuna kitu kinatokea.
Hey.
Hey! Ka.
Ukauambia msitu wa Negebu,
Ukautabiria msitu wa Negebu, lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawasha moto ndani yako.
Bwana Mungu anasema hivi. Kuna watu wanaroga humu ndani.
Fire.
Hivi kuna watu wanatambika.
Fire.
Bwana Mungu anasema atawasha nini?
Atawasha moto
Moto ndani
Wapi?
ndani ya msitu.
ya msitu.
Kama ungesimama juu moto wake.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Rudi kwenye kitu kae. Nitawasha moto ndani ya msitu.
Tazama, nitawasha moto ndani yako, nao utakula kila miti mibichi ndani yako.
Ndio. Mchawi ndani yako ataliwa.
Yes. Amen.
Amen.
Wanaroga watu.
Fire.
Fire.
Hayo magonjwa yataliwa.
Yes.
You
Amen.
Hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukosa pesa,
italiwa, italiwa,
Taliwa.
hiyo roho ya kutokuolewa, hiyo roho ya uchawi,
italiwa,
Taliwa.
ruka juu, sema kitaliwa.
italiwa, kitaliwa.
Kitaliwa.
Baba akaniambia,
Amen.
Yes, my prophet.
mwanangu Joe, elekeza uso wako msituni,
Amen.
Amen.
maana kuna msitu huko Moshi,
Amen.
Oh, yes.
maana kuna msitu huko Tanga,
Yes, my prophet.
Yes.
kuna msitu huko Mbeya, kuna msitu huko Iringa, kuna msitu huko Tabora, kuna msitu huko Mtwara, kuna msitu huko Dar es Salaam.
Yes, my Lord. Prophesy. Yes, my God. Prophesy.
Utabirie msitu, washe moto, maana Bwana amesema wanyama wataishi na watu wangu. Yeyote aliyekuunganisha na msitu atakufa wiki hii.
Yes, my prophet. Prophesy.
Oh, yeah.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Zekaria 11:2. Hivi naweza nikatabiri kama navyosikia.
Yes, my prophet.
Nimeona neema na nguvu ikitokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema nimeona matokeo makubwa yanaonekana.
Amen.
Walioshangilia nimeona baraka inatokea juu yako.
Amen.
Hautakaa na msitu wa laana tena.
Amen.
Nimekuja kuwasha moto kwenye msitu wako.
Amen.
Hautakaa bila masomo tena. Mume wako atachukuliwa na mwanamke mwingine. Walioruka juu ikawe hivyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umenipa wimbo kinywani mwangu, Bwana nizibe. Rudi kwenye kitu kale. Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Kuna kitu kinatokea.
Amen.
Sijua kama watu wanaroga, kuna kitu kinatokea.
Amen.
Fire.
Nasikia sasa upako
Amen.
Yes.
wa kuweza kutabiri.
Prophesy.
Prophesy.
Sijui kama watu wanaruhusu niweze kufyatua.
Prophesy.
Naitwa the Sniper One Fasharani.
Yes.
Naitwa Homa la Jiji. Naitwa Nabii Mjanja, nimepakwa mafuta kijanja. Waliroga kijanja na kukomboa kijanja. Walioshangilia wapokee pesa. Walioshangilia wapokee gari. Hivi naongea na watu wangapi wanasema Baba,
Yes, my prophet.
Yes.
nitoe kwenye msitu.
Baba, nitoe kwenye msitu.
Baba, nitoe kwenye msitu.
Hivi naongea na watu.
Yes, my prophet.
Baba, nataka kufanya agano na wewe.
Amen.
Mungu anataka nisikilize.
Ndiyo nabii.
Yule mtoto aliyezaliwa msituni, jina lake ni Daudi.
Amen.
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 Yule mtoto aliyezaliwa akatupwa msituni,
Oh, yes, my prophet.
Amen.
amekuwa na dubu na simba.
Amen.
Amen.
Huyo ndiye alitolewa msituni akapelekwa ikulu.
Amen.
Najua umekuwa na hiyo roho inayokutesa.
Yes, my prophet.
Yes.
Nitakutoa kwenye hiyo roho nikupeleke kwenye utaenda kwenye furaha yako.
Amen.
Amen.
Ni utaenda kwenye majibu yako. Utaenda kwenye matokeo yako.
Yay.
Utaenda kujenga nyumba.
Amen.
Na kutabiria kuendesha gari. Na kutabiria kujenga nyumba.
Prophesy.
Na kutabiria kuzaa. Na kutabiria kuolewa. Na tabiri watoto kusoma. Walioshangilia na tabiri utajiri. Na tabiri utajiri. Msitu ukiondoka, watu wanatajirika. Msitu ukichomwa, nyoka anakufa. Yeyote aliyekuwa nyoka kwako, na inua mkono wangu afe katika jina la Yesu. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Zekaria 11:2 napokaribia kumaliza.
Yes.
Piga yowe msonobari, maana mwerezi umeanguka, kwa sababu miti iliyo mizuri imeharibika.
Piga yowe we msonobari, maana mwerezi umeanguka, maana miti imeharibika.
Pigeni yowe, enyi miamoli ya Bashan, kwa maana msitu wenye nguvu umeangamia.
Pigeni yowe enyi miamori, Hey.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Amen.
Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Warema, warema. Yo, yo, yo. Hakuna Mungu kama.
Wewe Bwana.
Rudi kwenye kitu kale. Msitu wenye nguvu umeteketea. Sasa Biblia inasema piga yowe.
Yes.
Nimeona unashangilia ndani ya ndoa yako, maana ule uchawi wa kwenye ndoa umeteketea. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Nimeona watoto wangu wanashangilia kwenye biashara, maana ile roho ya iliyofunga pesa imeteketea. Nimeona watoto wangu wanashangilia na afya zao, maana ile roho ya magonjwa imeteketea. Nateketeza.
Msitu wako, nadondosha msitu wako. Ruka juu, sema fire. Baba ameniambia kuna jambo linatendeka.
Yes, Amen.
Yeremia 4:7. Yeremia 4:7. I can sense it in the spiritual realm. There's something special and big is taking place.
Yes, man. Yes, my prophet.
Yeah, if I'm talking to somebody in the house.
Yes, my prophet.
You, our viewers, there's something taking place right now.
Ndio.
As I'm going to burn your forest, of the witchcraft spirits will be burned in your life.
Yeah, man.
The spirit of barrenness is going to be burned.
Yes. Amen.
The spirit of marriage is going to be burned.
Yes.
The spirit of poverty, it is going to be burned.
Yes.
God has told me to prophesy over your forest.
Yes. Yes.
You might be passing it in any situation. God told me that is your forest.
Yes, my prophet.
And you will come safe out of that forest. In the mighty name of Jesus, receive your salvation.
Yes, my prophet. I receive.
Receive your prophetic grace.
I receive. Yes.
Yeah, amen.
Hebu soma haraka.
Simba ametoka katika kichaka chake,
Simba ametoka kwenye kichaka,
ndiye aangamizaye mataifa.
ndio anayeangamiza mataifa.
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa,
Ameanza kushika njia, ametoka mahali pake ili afanye biashara kuwa ukiwa,
miji yako ifanywe maganjo,
mji wako inafanywa kuwa maboma,
asibaki mwenyeji ndani yake.
asiwepo eti kwenye familia yako watu wafe.
Yes.
Kanyaga jisema, nachoma kichaka na msitu,
Nachoma kichaka na
Nachoma kichaka na msitu.
kwa sababu simba ametokea wapi?
msitu.
Msitu.
Ametokea msituni kwenye kichaka.
Amen.
Anateketeza biashara, anateketeza ndoa, anateketeza furaha, anateketeza familia.
Ndio. Ndio. Yes.
Yes.
Nimekuambia kama baba yako, hautateketea katika jina la Yesu.
Oh, prophesy.
Biblia inaniambia mara ya mwisho nisikilize.
Oh, yes.
Biblia inaniambia kaa kidogo, Musa mtumishi wa Bwana,
Ndio. Yes.
Yes, my
Ndio.
nabii mkubwa
prophet.
Ndio.
aliyehifadhiwa kwa agano, alipokuwa anapita porini,
Yes.
Yes.
Ndio.
mara ghafla alipoinua macho yake akaona kijito.
Yes.
Neno kijito ni msitu.
Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, my prophet.
Akaona msitu unawaka
Yes.
Yes.
lakini haukuteketei. Akasogea karibu ili aweze kuona maajabu haya. Alipoangalia karibu, Mungu akamwambia hii haiteketei kwa sababu nina agano na wewe.
Yes. Amen.
Vua viatu vyako ingie.
Amen.
Baba ameniambia msitu wako hautagoma kuteketea.
Yes, my prophet. Amen.
Hayo magonjwa yatateketea, hiyo laana itateketea, hayo mateso yatateketea, kwa sababu nina agano na wewe.
Amen. Yes, my prophet.
Tutakamata moto usioteketeza, tutaenda kuteketeza nyumba zao kule kwetu kijijini. Rudi kwenye kitu, kae kidogo. Kule kwetu kijijini, kama kuna mwizi anasumbua watu, anawasumbua watu,
Yes. Yes.
Yes.
watu wanaandamana,
Amen.
Ndio.
wanachukua moto kwenda kuchoma nyumba yake,
Yes.
Amen.
wakute watoto ndani watateketezwa, wakute vitu vyote watateketezwa, na
Yes.
Amen.
hapo itakuwa ni mwanzo wa wizi kukoma.
Oh, yes.
Hiyo biashara ya kukosa pesa itakoma.
Amen.
Baada ya kuteketeza huo msitu wako, hilo tatizo la ndoa litakoma.
Yes. Amen.
Yakobo 3:5. Alafu tutamaliza na Zaburi 50 mstari wa 5. Nimekuja kumuingiza mtu kwenye ndoa.
Amen.
Sijua kama naongea na mtu ananiambia baba, nipo kwenye msitu.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu ambaye anajua hayo matatizo unayopitia ni msitu.
Amen.
I don't know if I'm talking to somebody who's telling me, daddy, please, may you burn my forest.
Amen.
Ni nani ananiambia baba, tafadhali choma na teketeza msitu wangu?
Amen.
Nimekuja kuteketeza huo msitu.
Amen.
Uchawi hautaonekana kwako. Hiyo laana haitaonekana kwako. Nimeona watoto wangu wakichomoka.
Amen.
Amen.
Hao watoto uliowakatia tamaa watageuka kuwa wafalme kwako.
Amen.
Amen.
Soma.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
Ulimi nao ni kiungo kidogo,
nao hujivuna majivuno makuu.
lakini majivuno yake ni makuu.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Angalia moto mdogo unavyowasha nini?
Msitu
Msitu mkubwa sana.
Msitu. Hebu nisomee Zaburi 45:2. Nisomee. Hivi kuna mtu naongea naye?
Yes, my prophet.
Kuna mtu naongea naye? Kuna vitu vinakwenda kuteketea kwa kinywa chako na kwa sadaka zako.
Amen. Yes.
Yule aliyekamata ndoa yako lazima afe.
Amen.
Kuna watu najua mko kwenye ndoa, lakini unaona unapendwa ila upendwi. Wanapiga mazoezi kule, wamesharoga na kuroga. Wewe wamekuandikia tarehe ya kutoka kwenye hiyo ndoa.
Nataka tuteketeze hapa, hutatoka kwenye ndoa.
Amen.
Kuna watu mko hapa, kalenda zenu za vifo vimeshaandikwa. Mshapanga mpango mwezi wa 12 nitaenda sini wasalimie wazazi. Wameshajua mwezi wa 12 ufiki. Maana umewekwa msituni. Ukiniruhusu nataka nikuingize kwenye agano na Mungu.
Amen.
Umenipa wimbo kinywani mwangu,
Bwana niimbe sifa zako, umeniumba ili nikuabudu.
nizime ka inua mikono juu. Oh. Thank you. Am I communicating to somebody? Yeyote aliyekuja na kansa, kansa inateketea.
Amen.
Hivi naongea na
Oh, yes, my prophet.
Yes, my prophet.
ulimi ni kiumbe.
Kiungo kidogo.
Soma hiyo Zaburi.
Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu.
Geukia jirani yako mwambie wewe ni mzuri, hutakiwi kuwepo msituni.
Wewe ni mzuri, hutakiwi kuwa msituni.
Wewe ni mzuri, hutakiwi kuwepo msituni.
Hivi unaelewa Kiswahili ninachoongea?
Ndio.
Amen. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu.
Mwambie jirani yako, mwambie wewe ni mzuri kuliko wengine kwenye familia.
Wewe ni mzuri kuliko wengine kwenye familia.
Wewe ni mzuri kuliko wengine kwenye familia.
Ehe.
Neema imemiminwa midomoni mwako.
Neema imemiminwa wapi?
Midomoni mwako.
Midomoni mwako.
Hawataki hata kunielewa. Neema imemiminwa wapi?
Midomoni mwako.
Midomoni mwako.
Na ulimi ni kiungo, lakini mkiki wake baba.
Do.
Hebu kamata ulimi wako. Ongea. Kamata ulimi alafu ongea. Si ukamate, si ulimi wako. Haya, ongea. Unaongea?
Hapana.
Ha? Uelewe umuhimu wa ulimi. Yaani ulimi huu ndio una control maisha ya mwanadamu.
Amen.
Amen.
Na ulimi wako, Biblia inasema moto mdogo unateketeza msitu.
Amen.
Amen.
Leo siizungumzii kwa upande wa umbea.
Oh yes.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Leo nazungumzia kutumia ulimi wako kuteketeza uchawi.
Amen.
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 Lakini sio ulimi wako tu, ni ulimi wako na sadaka zako.
Amen.
Amen.
Mungu akamwambia Musa na kuingiza kwenye agano.
Yes.
Yes, my prophet.
Yawezekana msitu hauteketei, lakini msitu ulikuwa unatakiwa kuteketea.
Ndio.
Ila Musa akashangaa.
Amen. Yes, my prophet.
Ndio.
Tatizo ni kwa nini msitu hauteketei?
Amen.
Yes, my prophet.
Farao alikuwa anasazwa ili aende akateketezwe.
Amen.
Amen.
Naomba adui yako ateketee kwa niaba yako.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes, my prophet.
Neema imemiminwa kwenye mdomo wako. Kwa hiyo Mungu
Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
eti wamebarikiwa watu ambao kuna neema imemiminwa kwenye mdomo.
Yeah. Amen.
We mdomo wako toka asubuhi mpaka jioni unatamka, mimi sina hela, ile Mungu hatakubariki.
Yes, my prophet.
Leo vitu vinakwenda kuwa vice versa, kwa sababu kwenye ulimi kuna moto. Kwani nafanya hapa deliverance nasema fire. Uliwahi kuniona nawasha kiberiti?
Hapana.
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hapana.
Moto ulioko huko hauzimiki na kitu chochote.
Amen.
Amen.
Na ndio maana nikisema pokea afya,
I
Yes.
tayari ugonjwa unaondoka.
receive.
Amen.
Amen.
Sema bila kusikia.
Amen.
Amen.
Nitatumia msitu kama point of contact.
Amen.
Amen.
Niangalie vizuri.
Yes.
Yes, my prophet.
Nisomee Zaburi ya 55. Kanyaga chini, sema hii roho ya misitu
Hii roho ya misitu
Hii roho ya misitu
inaachia maisha yangu leo.
inaachia maisha yangu leo.
inaachia maisha yangu leo.
Piga makofi, omba katika jina.
Kwa jina la Yesu, hii roho ya misitu, e Mungu wa baba yangu, iachilie maisha yangu, neema ionekane
Hii roho ya misitu inaachia maisha yangu leo. Neema inaonekana juu yangu. Afya itaonekana juu yangu.
In the name of Jesus.
baraka juu yangu.
Amen.
Amen.
Hebu soma hii haraka nisikie.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Akamwambia Musa, huu msitu hauteketei, ulikuwa unatakiwa uteketee.
Yes. Amen.
Hauteketei kwa sababu nataka kufanya agano na wewe.
Amen.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano. Walifanya agano na nini?
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Waliofanya agano nami kwa sadaka.
Amen.
Mungu afanye agano na mtu kwa maombi,
Amen.
Amen.
ili Mungu aingie kwenye agano la kusafirisha watoto wako kutoka kwenye msitu.
Yes.
Yes, my prophet.
Wangapi wananiambia mimi ninavyotoka watoto wangu wanatoka?
Amen.
Wangapi wanasema roho ya familia kugombana ni msitu?
Amen.
Amen.
Sema mimi nakupa nisikie.
Amen.
Amen.
Baba ameniambia anataka kufanya agano kwenye familia yako.
Amen.
Amen.
Aliyekuingiza kwenye msitu. Nimefundisha msitu, mmeelewa?
Yes.
Amen.
Amen.
Na msitu wako unapoteketezwa, aliyekuingiza kwenye msitu. Nimesema hivi, kuna misitu aina mbili.
Amen.
Kuna msitu wa asili na kuna msitu wa kupandwa.
Yes, my prophet. Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Yes.
Na si tumesoma hadi kwenye geography. Si geography ni nini? Sema amen.
Amen.
Ndio, amen.
Amen.
Msitu wa kupandwa kiroho ni ule ambao watu wamekupandikizia.
Yes.
Msitu wa asili kiroho Ni yale ule uchawi na yale matatizo ulioyarithi kutoka kwa mababu na mabibi.
Amen.
Msitu wa kupandikizwa na msitu wa asili zote lazima ziteketezwe.
Yes.
Amen.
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 Hakuna msitu mzuri kati ya hizo zote mbili.
Ndio.
Yes.
Am I communicating somebody?
Amen.
Yes, my prophet.
Sasa ninapoteketeza hayo magonjwa, ninapoteketeza uchawi juu yako, sema biashara yangu inatoka msituni.
Yes. Biashara yangu inatoka
Biashara yangu inatoka msituni.
Kanyaga chini, sema ninapoiteketeza
msituni.
Napoiteketeza
Napoiteketeza
kiberiti yangu ya kuteketeza
kiberiti yangu ya
kiberiti yangu ya kuteketeza
ipo kwenye sadaka zangu
kuteketeza ipo kwenye sadaka
ipo kwenye sadaka
na upo kwenye kinywa changu.
zangu na
na ipo kwenye kinywa changu.
upo kwenye kinywa changu.
Wewe ni niko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo.
Tena sioni
Sioni cha kuishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu takatifu wewe
oh. Wewe uke
ya vyote, ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe. Imba tena,
Wewe
wewe uketie
ya vyote, ya vyote,
ya sifa hizi zifike
hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe ni niko
Wewe ni niko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo.
niko milele sioni
Sioni cha kuishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu takatifu.
badala
Wewe
wewe uketie juu
ya vyote, ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe.
vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe. In the name of Jesus. Mika 2:1. Ole wao wakusudiao mabaya na maovu, na kutenda mabaya vitandani mwao, na kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Ole wao wakusudiao maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, na kunapopambazuka asubuhi huyafanya, yani huyatekeleza, kwa sababu yako ndani ya uwezo wa mkono wao kuyatenda. Sasa Baba ameniambia siku ile ya Jumapili kila mmoja atakuja na shuka lako la kitandani na kwenda kupindua uchawi waliokutungia wakiwa vitandani mwao.
Yes, my prophet. Amen. Yes. Amen.
Kuna mtu alikaa akatunga mabaya, na kunapokucha asubuhi anakwenda kuitekeleza kwa sababu ipo kwenye mkono wake.
Yes, my prophet. Yes, sir. Yes, sir.
Kama walilalia shuka, kama walijifunika shuka, Baba ameniambia kila mmoja aje na shuka, nitapindua uchawi wao.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Natangaza kabla kuja kucha, waliokuroga watakufa.
Amen. Oh. Amen.
Utakapojifunika na shuka, hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na laana.
Yes. Amen. Amen.
Sijajua naongea na watu wanaoshangilia. Yeyote aliyekufanyia uchawi, kumbe watu wanapolala usiku ndipo wanapotengeneza uchawi.
Yes,
Watu wanapolala usiku ndipo wanapopanga kuharibu ndoa yako. Walipanga kuharibu ndoa yako, ilipo Fika usiku walipanga kuharibu kwenye vitanda vyao.
Yes.
Baba ameniambia na kwenda kuharibu uchawi wao, na kwenda kuharibu uchawi wao. Kanyaga chini, sema naharibu uchawi. Omba katika jina la Yesu.
Naharibu uchawi wao. Naharibu uchawi wao.
Ninauharibu, ninauharibu,
Naharibu uchawi wao.
In the name of Jesus. Na kwenda kupindua uchawi kupitia shuka yako.
Amen. Amen.
Nitakapoiombea shuka lako na nitakapoifanyia ibada ya kinabii, yeyote aliyekuroga atakufa. Yeyote aliyekuroga atakufa. Wamewaza uachike, hautaachika. Wametunga ukose biashara, hautakosa biashara. Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sitakosa biashara, sitaachika, sitakosa ndoa, sitakosa afya.
In the name of Jesus.
Unaharibiwa. Amen.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, nateketeza msitu wangu, kila msitu wa magonjwa, catch fire,
Baba, katika jina la Yesu, Nateketeza msitu Kila msitu wa
Fire.
msitu wa mauti, catch fire, msitu wa kutokuolewa, msitu wa biashara, msitu kwenye afya, msitu kwenye familia, msitu wa kufukuzwa, msitu wa kukataliwa, msitu wa uchawi, fire, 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 ya ndoa, fire, roho inayozuia pesa, roho inayozuia nyota, roho inayonichelewesha, kila msitu wa uchawi, fire, fire, fire,
Fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, Fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, Fire, fire, fire, fire, Fire, fire, Fire, fire, Fire, fire, fire, fire, fire, fire, Fire, fire, fire, fire, Fire, fire.
Fire of Jesus. Fire of Jesus. Unajua. Touch of glory upon your life. Receive that touch. Jesus. Inua mikono yako juu. Mikono yako juu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nateketeza kila roho ya uchawi.
Nateketeza Kila roho ya uchawi.
Anza kuteketeza katika jina la Yesu.
Teketea, teketea kila roho ya uchawi kwa maisha yangu na hatima yangu leo hii nateketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu.
Pe, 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 pe.
Achilia maisha yangu, achilia hatima yangu, kila roho za uchawi, achilia, achilia, achilia maisha yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Utachukua karatasi moja na utaandika msitu wako.
Amen. Amen.
Naposema msitu, nimefundisha magonjwa ni msitu.
Amen.
Andika hayo magonjwa.
Yes,
Kila tatizo unalopitia ni msitu.
Amen. Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Alafu utanitafutia bando. Nikisema bando ni mzigo kidogo wa kuni zilizokauka kama hizi.
Amen. Amen.
Nazitumia kama alama za upatanisho kama msitu.
Amen.
Unaona hapa ilipo ndio msitu ulivyo.
Yes, sniper one.
Ikiteketezwa hapa kuna njia mtu atapita.
Amen.
Sioni cha kuishibisha moyo wangu.
Mungu amekuhurumia. Inua tena juu. Pokea huruma za Bwana. Inua tena juu. Inua tena juu. 1 2 3 4. Touch. Mwache.